Kisa cha Lusifa ambaye alikuwa mkuu kule mbinguni. Mungu alimpenda sana, lakini alijisahau na kuanza kuwa kiburi, na kuanza kuwa kiburi. Mwishowe kiburi chake kilimfanya Lusifa akashushwa chini. Hebu shusha kiburi, nyenyekea miguuni pa Bwana, yeye atakuinua. Na siku zote ajikwezaye, huyo atashushwa chini, bali ajishushaye siku zote huyo atainuliwa. Hebu shusha kiburi, nyenyekea miguuni pa Bwana, yeye atakuinua. Na siku zote ajikwezaye, huyo atashushwa chini, bali ajishushaye siku zote huyo atainuliwa. Kuna wakati nasi twajawa na kiburi cha maisha yetu na kujiona wa pekee kuliko wengine, twashindwa kuwa wanyenyekevu kwa Bwana awetu, kwa Bwana awetu. Shusha kiburi, nyenyekea kwake, na yeye Mungu atakuinua. Hebu shusha kiburi, nyenyekea miguuni pa Bwana, yeye atakuinua. Na siku zote ajikwezaye, huyo atashushwa chini, bali ajishushaye siku zote huyo atainuliwa. Hebu shusha kiburi, nyenyekea miguuni pa Bwana, yeye atakuinua. Na siku zote ajikwezaye, huyo atashushwa chini, bali ajishushaye siku zote huyo atainuliwa. Hebu shusha kiburi, nyenyekea miguuni pa Bwana, yeye atakuinua. Na siku zote ajikwezaye, huyo atashushwa chini, bali ajishushaye siku zote huyo atainuliwa.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.